Pake mafuta vizuri, finally umwachilie kuja kanisa. Nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutaendelea vizuri. Ndiko inasema Mungu akamwacha Musa akaendelea na safari, sababu kuna ibada ilikwisha kuinuliwa. Bwana asifiwe. Otherwise there is God in heaven. Lero sio madogo ringi mwakosa madogo ringi. Usiamushwe tena. Avoid accident. Na unajua accident zingine zenye mtu ameipata, ulijua ulipata aje, ni nani alisababisha? Huyo mtu muheti kabisa alafu mpende. Eni, wewe no watobete kwa hindi wengi na akaconoka ũguo. Nginya njũkĩragie. Unadhani wakati unaamshwa ni vizuri sana. Huu ni mwaka wa kukaa on, kukaa stable na kujua ya kwamba kuna sheria za Kijehova, maintain those sheria. Ona kweli makioneka gĩkĩritũ ĩkĩra ngia nginya ngari hapa, wacha kuambua na mwingine, unaona hii mlima hii na haya tugera kana. Unajua kuna boma zingine unajua na kule chini. Kuna mahali unakuta watu wanaweza kosa kuenda na njia, watu wapitie ngurumo. Na ngurumo kwa hiti nyingĩ. Na ĩmegego. Na ndio tutagwo tutu turategeria atumia thikũ ici tutagwo tutu. Tule tutu tuna tuogopagi wa mama tunaitwa tuthero. Hiyo tu vitu tuna Inakuwa nisikia tunatengolanga maziwa getheri tunakula kwa jiko. Na tunakimbiza wa mama, tuogopagi wa mama. Bwana asifiwe. Na ni kweli spiritual wa mama, unajua mama ndio wengi church, lakini wa mama ndio pia wanafanyaga tusilale usingizi kabisa, sababu kuna wakati Mungu anatuamshanga na anakuambia, anaambia mchungaji kama mimi, obea fulani, obea fulani, obea fulani. Kuna accident maha. Kwa hivyo lazima tu avoid accident, ndio mambo yote ikuwe mazuri. Haleluya. Wewe ucio mwaka tutige kwa rĩngĩ, mwĩre ũguo, mwĩre ũguo. Huu mwaka ni kusonga sahihi na kufanyia Mungu kazi. Na pia wewe hapo umeikosa kuinua ibada sababu ya kukosa pesa fulani katika hii madhabahu, ukakosa kuleta hiyo pesa. Si Mungu akupe pesa na huu mwaka. Haleluya. Pengine kulitizwa mbuzi kwa kosa sababu kwa kosa hiyo pesa. Huu mwaka pokea hiyo pesa. Haleluya. Pengine kuna registration kama yenye tuna register leo na 200 kabla Januari iishe, si upokee hiyo pesa. Mungu anapokupa ya school fees, anapokupa ya chakula na ya mengine, akupe pia makondoo ya kufanya kazi yake. In the name of I require you in this life. Watu wa Mungu tunafaa kuachana sababu ya kifo. Ama hamjui? Kana motio we. Hallelujah. Because of death one day. Na hitaji na kuambiaka hatukuvangi haraka. Tena sio kitu wathi kwa unarua mwene. Wewe msalimie mwambie ukuvi haraka wewe in the name of. Ni ukizalia Jehova na umpende hakuna kufa. Bwana asifiwe. Ni kudumu, ni kula vizuri, kunywa vizuri, kuvaa vizuri mpaka tutafune maziwa na uji. Mpaka utafune hiyo Evangelist Julia. Ndio utatuita utuambie ni kumaanisha nataka tukufungue. Hapana tu na hatuwezi fungue sababu unatafuna uji. Niweke kabisa. Hii chaji nataka siku moja nisikie niko na washirika kama 100, 200, 100, hata elfu mamia. Ambao wako tunaenda kupea mkate wa Yesu manyumbani. Hawezi kuja hata tukiwataka. Naweza tunaikoka tunaichanganya na kadivei tunampea. Namwambia bado wakati mwingine tunaku because there is God in heaven. Mweza wayo. Kwa hivyo kutoka leo uavoid spiritual accident. Ni Ruthu ukamenya nĩ ha ũhĩtanagia na Ngai. Okorwo nĩ mathaa urekebishe. Mahali fulani pena urekebishe. Mahali fulani urekebishe hapa na pale. Tukifika na hapo mwezi wa pili wewe uko sawa, ushashika chuma vizuri. Haleluya. Mafuta unajua iko wapi, kirasi, gia, whatever ya boma yako, ya huduma yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kunaenda vizuri. Otherwise I love you na nataka tuendanishe pamoja mpaka tunangoja uzimani wa milele. Na Emmanuel ni kanisa mzuri. Emmanuel ni kanisa mzuri, ni kanisa ya ajabu na Mungu anaipenda pia. Bwana asifiwe. Hivyo tuendanishe mpaka tufike mahali Mungu anataka. Na kutaka ni kusema hivi, tufanikiwe duniani na njia ya kuinuliwa, kubarikiwa na pia tukutane uzimani wa milele. In the name of Pero zoge turathi moi-inĩ, tamwe turakinya moi-inĩ hĩndĩ ĩmwe. No mwĩre ti narua, tamwĩre ti narua. Sio haraka. Hii kanisa lazima tujenge ya ghorofa Tusome yake kule juu. Bwana asifiwe. Hapa hii church nilimwambia kuna wachungaji nafaa kutuma nje wakahubiri. Sio lazima muwe wa Kenya nyote, hapana. Unafaa siku moja mwingine kutuma Australia, mwingine Germany, mwingine Hoya akahubiri injili ambayo ni njema. Si mbarikiwe sana. Na mtendee mambo mema. Pigia Mungu makofi sababu ni mwaminifu. Haleluya. Hiyo jambo lingine nikimalizia, ni mambo ningetaka muelewe hapa kama washirika tunapotoka siku ya leo hapa. Haleluya. Muelewe hii mambo na mtabarikiwa sana. Hii church kutoka leo itakuwa na kitu inaitwa board, board, board. Board ni ofisi tofauti na yangu mimi. Haleluya. Na wazee ningewahitaji hapa na hao wamama. Bwana Yesu asifiwe. Hii chairman yako pande gani? Ninaona evangelist ako pale. Naona secretary ako hapa na charity. Bwana asifiwe. Although kabla chairman aingie, ningetaka muelewe tutakuwa na board kutoka leo. Ndio kazi yangu iwe rahisi. Mimi nataka kuwa na kazi rahisi. Miaka 3 na kitu nimefanya kazi okay, hata kama nimekuwa nikisaidiwa, kuna kwenye nimekuwa nikiingia na sitaki kuingia tena mimi. Ambao kuna wenyewe ndio kanisa isonge mbele na ndio kanisa pia iweze kunawiri. Haleluya. Kutoka leo hii church itakuwa na board inafanya kazi tena zaidi. Na hii board ningetaka, najua kuna mambo yao ambao wamekuwa wameangalia wakaona ni vyema waifanye na ni lazima waifanye. Na pia madhabahu hii kuna kazi mnafaa kujua ya kwamba itakuwa mikononi mwa board. Ndio tunapozidi kuendelea na kanisa, wema Mungu zidi kuonekana. Nadhani uko Joshua, na sisi tutabarikiwa sana. Now this board itakuwa na member yake, member wake, na tutawaombea hapa. Na board kazi yake itakuwa ni kuangalia mambo ambayo ni very important, lakini sio ya kuumiza mtu. Bwana asifiwe. Na sio watu wa kuogopa ati ukae kuogopa wakitajiwa mambo yao hapa, hapana. Ni kuweka kazi ya Mungu hivyo ndio kila mtu afanye kazi iliyo ya ni sio watu wengine wasionekana wamekaa chini bila kufanya kazi wanaohitaji kufanya. Sisi hatutaki shida, hatutaki vifo, hatutaki ubaya, hatutaki laana, tunataka tufanye kazi ya Mungu tukiwa pamoja. Wema Mungu zidi kuonekana. Haleluya. Board kazi yake itakuwa kama hivi mnaona hapa. Hawa watu mtaona nikiombea hapa. Number 1 ni watu watafocus sana, watu watafocus sana na development ya hii kanisa, mostly physical development. Mambo ya mjengo wa kanisa, saba la kanisa, mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Mimi na mapasta wangu hapa tubakishiwe kuhubiri, kwenda kuhubiri, kukemea mapepo, kuombea magonjwa, kuombea viwete watembee. Bwana asifiwe. That one is our work.